Israel imesema ililenga shabaha nchini Lebanon baada ya kuapa kulipiza kisasi kwa shambulio la Hezbollah kwenye kituo cha kijeshi, huku pande zote mbili zikilaumiana kwa kukiuka usitishaji wa vita wiki iliyopita. Takribani watu 9 waliuawa na mashambulizi ya Israel katika vijiji viwili vya kusini mwa Lebanon, kulingana na Wizara ya Afya ya Umma ya nchi hiyo. Jeshi la Ulinzi la Israel IDF lilisema lilifikia maeneo lengwa ya Hezbollah na miundombinu Lebanon nzima, huku likirejelea kujitolea kwake kwa makubaliano ya kusitisha mapigano. Hezbollah ilisema ilikuwa ikijibu ukiukwaji wa Israel na kuongeza kuwa ilifanya mashambulizi ya kujilinda kama onyo, ikifyatua risasi kwenye kituo cha jeshi la Israel katika eneo linalokaliwa kwa mabavu na Israel. Israel ilisema hakukuwa na majeruhi katika mashambulizi ya Hezbollah kwenye maeneo ya Mlima Dov kwenye mpaka wa Israel, linajulikana kimataifa kama mashamba ya Sheba. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alielezea shambulio la Hezbollah kama ukiukwaji mkubwa wa usitishaji wa mapigano na kuapa kuwa Israel itajibu vikali. Wakati wa makubaliano ya kusitisha mapigano yalipotangazwa kwa mara ya kwanza, Netanyahu alisema nchi yake haitasita kufanya mashambulizi ikiwa Hezbollah itavunja masharti. Ghasia za Jumatatu ni dalili ya jinsi usitishaji wa vita uliokubaliwa hivi karibuni unavyoyumba, ambao unaolenga pia kumaliza mzozo wa miezi 13 kati ya Israel na Hezbollah.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2024 kwa kozi mbalimbali zikiwemo computer application, ICT for beginners, CCTV camera, video production, graphics design pamoja na sales and marketing. Kozi hizi zitaanza tarehe 2 mwezi wa 12 kwa awamu ya kwanza na tarehe 6 mwezi wa kwanza 2025 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 8 Januari 2025. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.